Unaona bana? Yaani kwamba Aziz Ki akiondoka pale tumgeukie injinia, tuanze sasa kumwambia maneno makali injinia, kwa sababu gani Aziz Ki kaondoka, kwa sababu ipi? Baba wewe bwana, wewe bwana msalie mtume bwana. Wewe bwana wewe, msifu Yesu Kristo bwana. Yaani utulie, yaani uchambuzi kama mmeshindwa kuchambua hapo Wasafi. Mchambue kwa akili vitu vinavyoenda sawa, watu wanapata, wapate madini, wapate kujifunza. Huyu kwamba anaongelea nini? Wewe una role model kibao wanakufuatilia. Unachambua upumbavu kama walafu wewe meneja. Kwamba mchezaji akishindwa kusainiwa, yani kwamba ndo yani uongozi ndio ulaumiwe, unalaumiwaje? Leo unawalisha watu matango pori, unawalisha watu ujinga. Umeona bwana? Yaani kwamba Aziz Ki akigoma kusaini kwamba wewe sasa tunachokuambia kitu kimoja. Sisi yule tunaye sana. Umeelewa vizuri? Yaani ili mjue hilo. Umeelewa? Hata kama Yanga ikatokea ikaja hela, amuuze tu mpira biashara. Tumuuza Mayele kaibuka Aziz Ki kwa mfungaji bora. Umeelewa vizuri? Tumeuza Mayele kaibuka kwa Aziz Ki mfungaji bora. Mayele si striker. Mayele striker. Umeelewa vizuri? Mpaka mechi ya mwisho yeye ana goli 16 sijui 10 na ngapi. Na akacheza mechi kibao. Huyu Aziz Ki huyu kiungo. Umeelewa vizuri? Sasa ukiutafuta ubora kati ya Mayele na huyu nani utampa credit? Umeelewa vizuri?
Haya, Mzee Kilinge, nimekusikia ujumbe wako utakuwa umefika. Tumalizie kwamba sasa kwa mtazamo uliopo na Yanga inavyoendea hapo, maana yake inaenda Arusha katika FA, hapo itarudi kuja kumalizia ligi.
Mimi nataka niongee na mashabiki wa Yanga Africa Sports Club. Mashabiki wenzangu, nataka tuongee hili jambo. Sawa? Mnapotaka kusikiliza hii hoja, mnapotaka kusikiliza hii mdahalo, au mnapotaka kusikiliza mimi maoni yangu, au nao ombi kwenu naloomba mimi, tunaendea nusu finali. Amadunduka kwa habari zilizokuwepo, hawataki sisi tubebe hili kombe. Umeelewa? Wanataka awe Azam abebe. Sawa? Sasa mimi najua tunabeba tu.
Mbona Mzee Kilinge unajihami mapema wakati hawapo kabisa hata kuishini
Sio najiami. Kwenye vita kujiami ni swala la kawaida. Kwenye vita kujiami, ndugu yangu mwandishi Rama TV chize, nisikilize.
wao hawapo kabisa.
Rama White TV nisikilize. Kwenda kujiami ni kawaida na sisi tunazipata za ndani. Umeelewa vizuri? Za ndani tunazipata na tunapata miujumbe, tuna watu mbalimbali na tuna vitu mbalimbali vya kutupa sisi. Sawa? Sio tunaongea tu kwamba tunatoka kichwani humu, tunaamka tu asubuhi basi unaamua tu kuita media ndio unaamua tu kuongea kama anavyoongea nani mpuuzi mmoja yule wanamuita nani nani wanamuita yule. Huyu mtu wako aliyeweka ahadi yule. Aliweka ahadi ya kiwanja yule. Kisugu. Umeelewa? Yaani mimi siongei kama yule mpumbavu. Umeelewa vizuri? Na siongei kama huyu nani mwingine GB64. Yaani yeye anaongea ukweli, alafu baadaye anabadilisha anaongea propaganda. Umeelewa vizuri? Hao nasikilizaga upumbavu mtupu. Mimi nawapa tahadhari mashabiki wenzangu mimi. Sio nawapa tahadhari mashabiki wa Simba. Umeniambia tuongee katika hiyo mechi kuiendea. Mimi ninachokuambia wenzangu wa Young Africans wasikivu. Ni mashabiki bora, ni mashabiki wenye akili kupita wote. Ni mashabiki wasomi, ni mashabiki hamuna njaa,